Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Kufuatia kinachoendelea mitandaoni kuhusu majibizano ya msanii Diamond Platnumz na viongozi wa Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, msanii Rayvanny kutoka Usafini WCB ameamua kuandika ya kwake ya moyoni huku akimlenga bosi wake Diamond Platnumz. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Rayvanny ameandika kuwa kuna vitu pengine unaweza ukawa unapitia au vingine unakosea. Sitaki kuongelea hilo sababu wewe nawe ni binadamu. Ila kwenye kusema ukweli nitasema. Si sababu wewe ni bosi wangu, hapana. Ila mara nyingi thamani ya mtu na umuhimu wa mtu wengi wanaujua akishaondoka. Mziki ni kazi na ni ajira. Na maanisha kuna familia nyingi zinaishi kupitia huu huu muziki. Diamond kati ya wasanii wote umekuwa chachu ya kuongeza thamani ya muziki, na kupitia wewe naamini wengi wanafanikiwa. Kujitoa kwako, kuamini katika umoja na pia kuthubutu ndio kunafanya unafanikiwa. Ushaambiwa hujui kuimba ila ukaimba ukafanikiwa. Ushaambiwa unavimba, unaigiza maisha, lakini sasa unayaishi hayo maisha. Hakuna aliyefanikiwa akakosa maadui. Ndivyo dunia ilivyo. Mimi ulinisaidia, ulijua shida zangu. Naamini Mungu alikutumia wewe ukawe mkombozi wangu. Kwa hiyo kumbuka, ili mbegu yote lazima ioze. Sina muda kumsema mtu, ila nakupa moyo. Fanya kazi Simba. Kama wewe unaamini upendo na sio chuki, vita na matusi, just comment love. Kwenye posti hiyo ya Rayvanny, Diamond Platnumz alidondoka kwenye uwanja wa comments na kuacha comments iliyosomeka: sie tufanye kazi zetu mdogo wangu na kuupambania huu mziki wa Afrika Mashariki hadi ukue duniani. Nini maoni yako kuhusu ujumbe huu wa Rayvanny kwa Diamond Platnumz? Niandikie kwenye uwanja wa comment.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.